Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imekiweka chini ya uangalizi kipindi cha Refresh kinachorushwa kwenye televisheni ya Wasafi kwa miezi 3 kwa kosa la kutumia maudhui yasiyofaa kwenye jamii. Akitoa hukumu hiyo leo mkoani Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamati ya maudhui TCRA Habi Gunze amesema kuwa maudhui hayo yalirushwa na Wasafi Media kupitia mtandao wake wa YouTube na runinga ambayo yalihusu mahojiano kati ya msanii Zuhura Othman maarufu kama Zuchu na mtangazaji Alia Mohamed ambaye anakisimamia kipindi hicho. Baada ya kutafakari, kama kamati imeridhia pasipo na shaka kwamba kampuni ya Wasafi kupitia kipindi chake cha Refresh imekiuka kanuni za utangazaji wa redio na televisheni ya mwaka 2018 na kanuni ya maudhui mitandaoni ya mwaka 2020, ambapo alisema katibu huyo. Pia imetoa onyo kali kwa kukiamuru kituo hicho kuomba radhi watazamaji wake na umma kwa ujumla kwa kipindi cha siku 3 kuanzia Januari 15 hadi 17 mwaka huu. Huku pia mtangazaji wa kipindi hicho akiwekwa chini ya uangalizi kuanzia leo hukumu iliposomwa, ambapo kamati imesema haki ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo kwenye Baraza la Ushindani wa Haki ya Biashara imewekwa wazi ndani ya siku 21 kuanzia siku ya kutolewa uamuzi huo. Kutokana na tatizo hilo, kamati imeitaka Wasafi Media kuzingatia misingi ya sheria, kanuni na kusimamia weledi katika kuhariri na kutoa maudhui yenye tija kwa jamii ili kuepusha matatizo yanayoweza kujitokeza. Hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV.
Tena kipande ambacho alikipenda ni kile nimesikia habari, kile ndo alikipenda yeye. Akasema hii nyimbo kali, nani kakuandikia? I was like, mwenyewe wewe una mtambo wewe, unajua ile kama kutania.